Kuja India. So unakuja, mtu amegharamia, amesema atakulipia ticket, atakulipia visa. Ni wewe mwenyewe unataka kukuja, si ati ni yeye amekulazimisha. Unakuja tu, unauza, unalisha watoto wako na familia yako. Mimi hakuna mwenye alinilazimisha.
Kuna Wakenya
Nilipia huko
kuna Wakenya wengi India.
Fanya umalaya ndo wakule, si huku India peke yake. Anafanya
Kuna nini? Kuna Wakenya wengi India ambao wanafanya hii biashara ya kupanuliwa.
Eh.
Social media imefanya watu wakuwe very lazy na wajinga sana, yaani watu wanakuwa useless kabisa na life zao. Yaani mwanamke mzima una process mambo ya kutravel from Kenya to India kuenda kufanya umalaya, kuenda kuuza kinembe, na si eti hauku unajua, ulikuwa unajua vizuri sana, I'm going there, I'm going to India to sell my kinembe. Ulikuwa unajua everything, mama mzima, na ukakubali kuwekesha ndeni ya 400K ndo ufike India uuze kinembe. Wewe ni mtu ulikuwa na option ya kwenda Qatar, Dubai, yani kukuja Gulf, but hauwezi kuja Gulf juu hutaki kuchoka, eh? Ukuje Gulf makucha zikatike, eh? Ukuje Gulf uchoke, haungekuja Gulf. Uliona mahali pazuri na mahali rahisi utapata pesa mzuri kuenda ni India kujiuza. And now you are back online. Ati munisaidie nirudi Kenya, sijui nini. Ukitoka Kenya ulikuwa unajua vizuri sana that hiyo kinembe yako itakulipiza madeni ulieka. Ukitoka Kenya ulikuwa unajua vizuri sana that kinembe yako iko na nguvu ya kufanya sijui contract ya miaka 2 ama ni ya miaka ngapi hadi urudi Kenya. Ukitoka Kenya ulikuwa umejiaminia na hata haukuuliza mtu ukitoka. But now because of social media, venye social media imegeuza watu wajinga na very lazy, you are back. Ati nisaidieni nirudi. Na watu wako hapo ati weka M-Pesa namba, weka M-Pesa. Wacheni kujipendekeza na pesa. Na ndio sababu mashida zinaongezeka Kenya. Umaskini haiishi Kenya because of the way sisi watu maskini tunaspendingi pesa zetu. Kwa hizo ujinga uweze na mtu kama Sonko anasaidia. Ni sisi masikini tumeng'ang'ana hapo kwa comment section. Leta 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 M-Pesa namba tumsaidie. Unasaidia nini? Some point in this life unakubaliki mtu anabeba mzigo wake mwenyewe. Venye alitoa miguu zake Kenya akipaki mabriefcase zake kwenda kuuza kinembe India, hivyo hivyo hauze hiyo kinembe, alipe madeni aliweka na arudi Kenya. Wacheni kuendaga hapo kusupport watoto wanatesekea children's home. Uko hapo tu na support mtu amepigisha kinembe, amepigisha sijui miguu imegeuka sijui left sijui wapi. Uko hapo ati leta M-Pesa namba tumsaidie. Eh? Hivyo ndo watu watazidi kukua wajinga. Cause people out there wako hapo wanafanya nonsense zao and then wanajiambia kwa akili zao, I do my nonsense, at the end of the day I'll go back to social media, I cry myself out and then itasaidika. Because mko hapo hamuna mahali pa kupeleka pesa. Kwa sababu Kenya yetu masikini haiishi. Au masikini haiishi. Mtu ana make choice yake. Mko hapo ati mumsaidie. Vitu zingine mtu mzima ukijichagulia fanya hadi mwisho. Kama uli decide kutoa kinembe Kenya, ubadilishe location uipeleke India, uza kinembe venye ulikuwa umeplan, lipa madeni, fanya chenye ulikuwa umefanya. Si mumesema vinembe zinawalipia bills? Uzeni hizo vinembe huko India, lipa madeni hadi urudi Kenya. Si ukuja kuchosha watu kwa media, eh? Ati leta M-Pesa namba tumsaidie. Msaidie nini? Watu wako lazy. Nyinyi hata ni kama mumelaaniwa and you people are supporting nonsense. Ni kama mumelaaniwa. Eh? Mnafanya hii Kenya watu wakuwe lazy. Jua hii ujinga yenu ya leta M-Pesa namba. Eh, leta M-Pesa. Na ndio sababu hata hamwezi kuwa watu wa maana kwa hii life. Because mna support ujinga, ile ujinga Mungu hapendi. Kwani Mungu alikuwa mjinga akikupea mikono ya kujitafutia pesa? Wewe unajiona mjanja unageuza miguu ndio itakutafutia pesa. Mungu alikuwa mjinga akikupea mikono? Venye alijitoa Kenya akaenda kuuza kinembe India, anafaa auze kinembe hivyo. Juu alikuwa anajua, aliambiwa ukweli na akakubali kuenda. Sasa auze kinembe hivyo alipe madeni. Wacheni kusupport ujinga in the name of helping. Ati tunasaidia dada yetu. Eh. Wakati alikuwa anasafiri alikuja akakwambia brother yangu ama dadangu nataka kwenda kuuza kinembe. Uko hapo unasema tusaidie dada yetu. Wacheni kusupport ujinga na nyinyi.